Nikukaribisha sana katika kurasa za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako yamesheheni habari za burudani na udaku, yani magazeti ya udaku kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 7 2018. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema baada ya kupimwa Marekani, majibu ya ukimwi ya Diamond gumzo, msururu wake wa wanawake wawekwa mezani, na mrembo asema kama Diamond kapima naye. Basi kumalizia kusoma habari hii itabidi kununua gazeti lako ile la Ijumaa uweze kufahamu ni nani huyo ambaye naye anataka kwenda kupima na majibu yao ya Diamond anasemaje kwa hadi akazua gumzo. Na habari nyingine katika gazeti inasema mshtakiwa wa mauaji aliyetoroka polisi adakwa Dodoma. Hakimu asema upande wa mashtaka utapata tabu sana. Upande wa mashtaka utapata tabu sana. Habari nyingine katika gazeti nasema JPM aomba WFP walete neema kwa wakulima, akubaliwa. Ni gazeti la Ijumaa ya leo tarehe 27 mwezi wa 7 2018. Na gazeti jingine, gazeti Q likipambwa na habari kubwa kabisa nasema siri nje, birthday ya Tiffah yarudisha penzi la Diamond Zari. Walioalikwa kwenda Sauzi waliotemwa wajulikana. Walioalikwa kwenda Sauzi waliotemwa wajulikana. Ni gazeti la Q lilikuwa na habari hiyo kubwa kabisa, sema siri nje, birthday ya Tiffah yarudisha penzi la Diamond na Zari. Na habari nyingine nasema kupatwa kwa mwezi leo haijawahi kutokea. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Hii ni habari kubwa kabisa kuwa mwezi leo utapatwa na habari, na hiyo haijawahi kutokea kwamba giza litakuwa ni kubwa zaidi tofauti na miaka mingine ambapo tumekuwa tukishuhudia mwezi ukipatwa. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Q unapambwa na habari kubwa inasema Muna mumewe waitwa kanisani, Muna pewa salamu akaa kimya. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Profesa J ajuta kumsaliti mkewe, na Gabo bado asilimia ngapi kumfikia Kanumba? Hilo ni swali ambalo liko katika gazeti la Q ambalo linahitaji majibu kwa wewe mdau wa filamu. Unaweza ukaangalia wewe mwenyewe ukajua kwamba majibu ni kiasi gani. Basi gazeti hili ndio lilitimisha kurasa za mbele na mwisho za magazeti ya udaku kwa hapa nyumbani Tanzania siku ya leo Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 7 2018. Basi kuendelea kupata habari za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumaa njema.